Rekodi nzuri ya Simba Sports Club nchini Tanzania, michuano ya kimataifa haikuletwa na miujiza. Of course tunaifahamu timu ya Msimbazi, Msimbazi timu nyekundu, au sio, hapa nchini Tanzania. So leo bwana, nataka tufahamishane kuhusiana na rekodi nzuri ambayo Simba FC walichokifanya hapa nchini Tanzania. Mimi naitwa MK Mzalendo, let's move on. Yapo mambo ya kubishana, lakini si uzuri wa rekodi ya klabu ya Simba kwenye michuano ya Afrika. Of course wengi tunafahamu vizuri sana Simba ni kitu gani ambacho wamekifanya katika michuano ya Kiafrika, au sio bana eh? Wengi wamezoea kusema michuano ya kimataifa unapowajia mjadala wa klabu yenye rekodi nzuri nchini kwenye michuano ya Kiafrika, au sio bana eh? Ni jina la Simba. Of course watu wengi tunafahamu hivyo kwamba Simba ina rekodi nzuri sana sana, licha na kuchukua nafasi kubwa pasi na shaka, hiyo inafahamika kabisa kwamba Simba ni klabu ambayo imefanya vizuri sana katika michuano ya Kiafrika, na Simba ndo timu pekee Tanzania iliyofika nusu fainali ya klabu bingwa Afrika. Bila shaka hilo tunalikumbuka, na ilikuwa ni mwaka 1974, au sio bana, ukiitoa timu ya 74, ukiitoa timu ngumu ya Ghana katika robo fainali Heart of Oak kwa ujumla ya mabao 2-0. Yalikuwa ni mabao ya Adam Sabu kwa sasa ambaye tunamfahamu kama marehemu na Mungu amrehemu zaidi, lakini pia na Abdallah King Kibadeni mjini Accra, Ghana, yaliyoipa timu hiyo ushindi wa mabao 2-0 kabla ya kuja kumaliza kwa sare ya bila kufungana nyumbani mjini Dar es Salaam. Katika nusu fainali ya Simba FC ilianza na ushindi wa bao 1 mjini Dar es Salaam dhidi ya Mehala El Kubra kabla ya kwenda kufunga bao 1-0 na Waarabu hao mjini Cairo, hivyo mchezo kuhamia kwenye mikwaju ya penati ambapo wekundu wa Msimbazi kung'olewa, ambapo kipindi hiko Simba Sports Club ikiwa imebebwa na kikosi cha Asmani Mambosasa, mabeki Shabani Baraza, Muhammad Kajore, Athmani Mwambeta, Omar Chongo, viungo Halidi Willy Mwaijibe, Haidari Abed, Abbas Dirunga na washambuliaji Adam Sabu, Abdara Kibadeni. Simba pia ni klabu pekee Tanzania iliyocheza fainali ya michuano ya shirikisho la soka Afrika CAF. Hivyo ilikuwa ni mwaka 1993 ilipofanikiwa kutinga fainali ya kombe CAF. Sasa limeunganishwa na kombe la washindi na kuwa kombe la shirikisho, na bahati mbaya haikuwa yao wekundu wa Msimbazi, kwani baada ya kulazimishwa sare bila kufungana na ugenini, wengi waliamini kwenye mechi ya marudio Stella hawatopona Dar es Salaam, lakini matokeo yake wenyeji wa Ilala walitoka kwa 2-0 kwa mabao ya Bori Zozo. Klabu hiyo pia ilifanikiwa kuwa ya pili Tanzania kucheza ligi ya mabingwa Afrika mwaka 2003 baada ya Yanga kuwa ya kwanza mwaka 1988, lakini Simba ilitinga hatua hiyo ya kiume zaidi. Bwana, hii ilikuwa ni ya kiume zaidi, ikitoa waliokuwa mabingwa watetezi Zamalek ya Misri kwa mikwaju ya penalty. Hiyo ilifuatia ushindi wa bao 1-0 mjini Dar es Salaam kabla ya kwenda kufungwa bao 1-0 na yenyewe pia Cairo, lakini mchezo ulipohamia kwenye mikwaju ya penalty Juma Kaseja, na pasi na shaka tunafahamu uwezo wa mchezaji huyu Juma Kaseja, golikipa maarufu sana ambaye kipindi hicho bana ameweza kutikisa sana. Kama ni moja kati ya mfuatiliaji mzuri sana wa michezo, pasi na shaka bana Juma Kaseja uwezo wake tunaufahamu vizuri, na bila shaka tukumbuke kwamba aliweza kuivusha timu ya Tanzania kwa mikwaju ya penalty na kutengeneza historia pia. Of course tunamfahamu vizuri bana Juma Kaseja namna ambavyo uwezo wake akiwa golikipa mzuri sana katika kuchomoa mikwaju ya penalty. Of course tunamfahamu vizuri, alibeba Simba baada ya kucheza penalty mbili, nyota waliokuwa wakiunda kikosi cha Simba mwaka 2013. Basi na shaka utakuwa unafahamu vizuri zaidi kwa sababu hiki kikosi chote kilikuwa cha moto, kikosi cha wekundu Msimbazi. Of course tunaanza na Juma Kaseja, Amri Saidi, lakini pia kuna Saidi Swedi, lakini Boniface Pawasa, Ramadhani Waso, Victor Costa, Yusufu Macho, Athumani Machupa, Jumanne Shengo, Tondola, Muhammad Gabriel, Steven Mapunda, Madaraka Suleiman, Ulimboka Mwakingwe, Patrick Bitwel, Suleiman Matola, Amani Mbaruku, Faruk Ramadhani, Haya Kirimani, Primus Kasongo, Rubigisa Edward Rubigisa, Christopher Alex, William John, Emmanuel Kingu, Edibily Lunyamila na Clement Kibahabuka.
Baada ya kukosekana kwa miaka 4 kwenye michuano ya Afrika, hatimaye timu yenye rekodi nzuri zaidi nchini kwenye michuano hiyo ni Simba FC. Imerejea mwaka huu kushiriki kombe la shirikisho ambalo mwaka 1993 walifika fainali enzi hizo ikijulikana kama kombe la Kafu kabla ya kuunganishwa na kombe la Green Buffaloes ya Zambia kwa jumla ya mabao 5-2 ikishinda mabao 4-0. Cairo kufungwa bao 2-1 ya Lusaka. Rekodi nzuri ya Simba FC Club pekee kwenye michuano hii inafaa kutangulizwa kama silaha kuelekea kwenye mechi na El Masry kwa sababu moja kubwa, ina maandalizi ya kisayansi ndani na nje ya uwanja. Ukiachia mbali na hilo la kujivunia rekodi, Simba